Haya, good. Thank you, Excellency.
That's the last one. Ile imebaki, Mheshimiwa Gavana ameomba mama aendelee ili aendelee na mkutano mwingine. Thank you so much, Your Excellency.
Sawa.
Asante. Ule mkulima ambaye anafuata.
Wacha ingie katikati pia. Wacha ingie katikati.
Sana na mno gavana, wapo wafanyikazi wanaochapa kazi sana. Kwa hivyo haya yote maombi yamefika, si yamefika? Na yakifika hivyo mtasema namna gani? Ila nitaomba mama mwenyeji wetu, Mama Judith Syokau, mkulima. Tumekula hata mpaka na mursik, hivi vyote hapa, asali tumelambishwa, ingine ndani ya jicho lake moja, mvua imepita. Makofi kwake mama wetu. Kwa hivyo uko huru kukaa hapa hadi mchana wote, hadi jioni, Your Excellency.
Likuyani. Jukumu langu hapa ni fupi. Nataka nichukue hii nafasi kuwatambulisha, niwakaribishe na ama niwatambulishe wakuu wa idara ambao tunafanya nao kazi, Your Excellency.
Ni muombe Mheshimiwa Robert Mahadu, mwenyeji MCA wa eneo hili, aweze kutambulisha kwako na kwa umma waheshimiwa MCA.
Katika ajenda yangu tumetilia mkazo mambo ya mbolea. Tutaendelea kuletea Wanakakamega mbolea, na hiyo mbolea Likuyani ndio itakuwa number 1 kupata mbolea nyingi, na hiyo mbolea kwa special groups pia tutahakikisha wajane wote ambao ni wajane wa Italanyi pia watapata first priority, sawa sawa. Pia tutahakikisha mbegu, yani mahindi, itapewa pia wakulima ili kila mwaka tuwe na chakula cha kutosha. Pia tuko na program nyingi sana ambazo tunafanya hapa kupitia kwa wizara yetu. Tumetilia mkazo mambo ya smart farm. Tuko na extension officers ambao watakuwa wanatembea hapa Likuyani kusaidia wakulima wetu na kuwapatia mafunzo ya kuzalisha chakula. Tuko na mambo ya samaki, tumeona tuko na asali, yani nyuki, ukulima wa nyuki, apiculture, mambo ya ng'ombe, na pia kuhakikisha ya kwamba mambo ya kulima kahawa pia tunatilia mkazo, so that we have a diversified economy ya hapa Kakamega, kuhakikisha chakula kiko kwa wingi.